Pasaka ni sikukuu kubwa ya kwanza kuliko zote kati ya sikukuu za imani yetu ya Kikristo. Kupitia sikukuu hii tunatafakari kwa undani zaidi mafumbo ya wokovu wetu. Hata kule kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunapata maana kutokana na tukio hili la Yesu Kristo kufufuka. Hivyo kwa nafasi hii napenda kutoa salamu za heri na baraka kwa watazamaji na wasikilizaji wote ambao wanapenda kusikia habari za Yesu Kristo na kujifunza kutokana na mafundisho yake. Sikukuu ya Pasaka iko kwetu, Bwana amefufuka kweli kweli na tunamshangilia kwa kumwimbia haleluya. Pamoja na kushukuru Mungu kwa zawadi hii ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na wokovu tunaopata kutokana na tukio hilo, ningependa pia kusisitiza juu ya fumbo lenyewe la Pasaka. Fumbo hili la Pasaka linatafsirika kwa maneno mepesi kupitia tafakari ya maneno ya Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 5, ambapo Nabii Isaya anasema Bwana Yesu, pale alikuwa anaongea juu ya mtumishi wa Mungu, lakini ilikuwa ni utabiri kuhusu Bwana Yesu. Bwana Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haya maneno yanabeba hili fumbo la Pasaka. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53 aya 5. Haya maneno ndio yanabeba fumbo la Pasaka. Tukio la Pasaka ni Bwana Yesu anapata adhabu iliyostahili wa dhambi. Yeye si mdhambi, anapata adhabu iliyostahili wa dhambi wanadamu waliomkosea Mungu. Na hivyo yote tuliyotafakari Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, tutakaotafakari ufufuko wenyewe wa Bwana na kuendelea, basi yanabebwa, yanafichama ndani ya maneno haya ya Nabii Isaya. Bwana Yesu alijeruhiwa, alichubuliwa, alipigwa kwa ajili yetu. Wanadamu tulikuwa wakosefu na makosa yale yalistahili kuangamizwa, kufutwa na Mwenyezi Mungu, lakini neno wa Mungu akatoa mwili akakaa kwetu na hatimaye akatulipia deni hilo kuu. Kutokana na hili fumbo basi, ndugu zangu waamini, tunaweza kutambua moja kwa moja kwamba Pasaka ni kama kufungua kwa agano jipya, ni kufungua kwa agano jipya. Agano la kale limevurugwa, lilivurugwa na dhambi. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu, agano la kale lilivurugwa na dhambi, na kadiri ya ibada za Kiyahudi dhambi ilifutwa kwa kumwaga damu, damu za wanyama zilitumika, na sasa linafunguliwa agano jipya kwa damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Sasa linafunguliwa agano jipya. Ndio maana tafakari ya Pasaka inabeba zaidi, inatokana zaidi na tafakari ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ubatizo wetu sisi, ikimaanisha kwa kubatizwa tunashiriki kifo na ufufuko wake, tunapokea utu mpya. Pasaka imetupa nafasi ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo Pasaka ni mwaliko kwa kila mtu, Mkristo na asiyekuwa Mkristo, kuanza upya. Kitu kipya kina sifa nyingi, lakini sifa yake moja, nguvu ni zaidi na ubora ni zaidi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Pasaka ni mwaliko wa kuanza upya, kuwa wapya, kuwa wapya. Na lugha iliyotumika kibiblia mara nyingi kuna chachu ya kale na chachu mpya, lakini cha muhimu ni hicho kwamba sisi tunapewa utu mpya kwa kama thawabu, tunda la Pasaka. Na kutokana na utu mpya tuna nafasi ya kutafakari juu ya utu wa kale. Hiyo chachu ya kale ilikuwaje? Sifa ya chachu ya kale ni hali iliyotawaliwa na mabaya na maovu na ukaidi na yote ambayo yalimuudhi Mwenyezi Mungu. Yale ndio ule utu wa kale ulishambuliwa na maradhi hayo, ubaya, uovu wa kila namna, yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyachukia. Sasa tunapoingia Pasaka, Bwana Yesu anafufuka, anashinda ubaya, anataka tuishi katika utu mpya. Utu mpya ni matendo ya upendo, ni upendo, matendo ya huruma, ya kiroho na ya mwili. Utu mpya. Huu ndio mwaliko, kuishi upya, kuanza wapya. Hivi sisi wote wa Tanzania hasa tujitazame, hatuwezi kubaki katika utu wa kale daima. Utu wa Kugombana, kutukanana, kuharibiana, kutegeana mitego ambayo haina maana na mambo mengine yote ambayo kutokuwa na shukrani, kutokujali, kulalamika, hata vitu ambavyo vimeeleweka tunalalamika. Haya yote ni ndio yanayofanya utu wa kale uwe hivyo, kwa sababu mara nyingi haya yakiendelea, ghadhabu na hasira na kiburi na mengine yakiwa mengi, yanaweka mazingira mazuri ya watu kutenda uovu. Kutokana na ghadhabu uovu unatokea, kutokana na tamaa uovu unatokea, kutokana na kiburi na ukaidi wetu, basi tunakosa unyenyekevu na mengine mengi. Sasa utu mpya tunaoitwa kuishi wakati wa Pasaka ni roho ya kujali, roho ya utu, ya ubinadamu, ya kuthamini. Kila binadamu anaweza kukosea, lakini mtu anayeishi kipasaka ni mwepesi kuelewa kwamba mwenzangu amekosea, lakini anayo mazuri anayofanya, anayo mazuri aliyofanya, ni vizuri kuyatambua. Wengine tunaoishi katika ukale, kila wakati tunapenda kuongea mabaya tu ya watu wengine. Pasaka inatuambia pia tujiangalie. Kila binadamu anaweza kukosea, hata anayesifiwa leo, kesho atamwambia amekosea. Na hiyo inayotufanya anayeishi katika utu mpya wa Pasaka kila wakati atakuwa anajipiaisha, hataona sana mabaya. Hata Bwana Yesu angeona mabaya yote, pengine ile sadaka ya Kalvari isingetimia, kwa sababu angetumia nguvu zake kupambana nayo, lakini alijua mwishoni, alisema hawajui walilotenda. Sasa ndivyo inavyotakiwa. Utu mpya unasamehe, utu mpya unathamini, utu mpya unashukuru. Na kwa hiyo tunakuwa tunaishi katika roho ya kipasaka ambalo ndilo kusudio lake. Basi ndugu zangu wa Tanzania na wasikilizaji na watazamaji wote kwa ujumla, Pasaka hii tusaidie kuwa wapya, tuwe na mioyo mikunjufu, tuwe watu wasamehevu, tuwe watu wanaojituma katika wema na fadhila, tuwe watu tunaojali, tuwe watu ambao tunasema ikiwa nitaumia, niumie kwa ajili ya kumpendeza Mungu, sio kwa ajili tu ya kupendeza watu. Niumie kwa ajili ya natekeleza mapenzi ya Mungu. Mwisho, mwaliko mzuri kabisa unaweza kujumlisha haya yote ni maneno ya maandiko. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 8, ambapo Mtume Paulo aliwaambia Wakorinto, anatuambia na sisi tunaosherehekea Pasaka kwamba basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Karamu ya Pasaka tuifanye kwa chachu ya yasiyochachika, ambayo ni moyo mweupe na kweli, sio kwa chachu ya ubaya na uovu na mengine yote. Hayatusaidii sana sana kukasirisha Mwenyezi Mungu. Nawatakieni Pasaka njema, baraka za Mwenyezi Mungu na heri nyingi ziwe kwenu, ili haya mnaojitahidi kuyatenda katika maisha yenu yawajalie thawabu katika maisha haya na yajayo. Tumsifu Yesu Kristo.